Hizi ni siri 100 za matajiri wenye umri mdogo. Imeandaliwa na Dr. Shafii Tinde almaaruf kama Don Shafineyz. Hapo awali dunia ilijijengea dhana na kuamini kuwa utajiri ni wa watu wa rika livukalo ujana, ni kwa watu wa makamo na wazee pekee. Ni kweli ilikuwa hivyo, na hata ukitazama orodha ya matajiri ya mwaka 1990 utakuta ni wazee pekee tu, lakini leo hii kwenye orodha ya matajiri 10 wa dunia wapo vijana pia. Familia ya Kardashian iliandika rekodi mwaka 2021 kwa kutoa bilionea mwenye umri mdogo kuliko wote duniani. Ni Kylie Jenner, ni bilionea mwenye umri mdogo zaidi duniani hadi sasa. Kwa mujibu wa orodha ya mabilionea iliyopo kwenye jarida maarufu ulimwenguni la Forbes, Kylie ambaye ndiye mdogo zaidi katika familia ya Kardashian amepata utajiri wake kutokana na biashara ya vipodozi. Ipo siri kubwa sana iliyojificha kwa vijana na utajiri. Hebu tafakari, kijana ndiye mwenye nguvu kuliko mzee, kijana ndiye mwenye uelewa wa haraka kuliko mzee, lakini vijana wengi ni masikini na wameridhika kuishi na umasikini. Hata vikundi vya imani mbalimbali duniani kama vile Freemasons, wao wanamuhitaji kijana na si mzee. Umewahi kujiuliza kwa nini wao wanamuhitaji kijana? Hata kwa Mungu maombi ya kijana yana nguvu kuliko maombi ya mzee. Katika hali ya kawaida, ushawishi wa kijana una nguvu kuliko mzee. Swali ni kwa nini usiwe tajiri katika umri mdogo? Zipo siri 100 za utajiri katika umri mdogo. Kitabu hiki kitakusaidia kuvumbua yaliyo sirini kuhusu utajiri. Utakufunza namna ya kutumia nguvu zako za asili kufikia mafanikio yako na kuishi maisha ya ndoto zako. Usikose nakala yako. Ni wino wa Dokta na Mwalimu Don Shafineyz. Kitakuwa sokoni mapema wiki ijayo.